Bila shaka hujambo, na huu ni wakati mwafaka wa kufahamu mengi ya kimichezo kupitia makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga. Mwanasoka wa kimataifa wa Morocco na klabu ya soka ya PSG ya Ufaransa Achraf Hakimi ametoa msaada wa vifaa mbalimbali katika shule ya sekondari kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum Patanda iliyopo mkoani Arusha. Msaada huo ulitolewa kupitia taasisi yake Achraf Hakimi Foundation. Ni kompyuta za mezani ambayo ni desktop 50, kompyuta mpakato yani laptop 5 na mashine za kuchapisha ili kuwasaidia wanafunzi wasioona. Msaada mwingine ni ujenzi wa mashine ya kuchemshia maji, ujenzi wa insenitari kwa ajili ya kuchemshia nepi pamoja na ujenzi wa vyumba viwili vya kompyuta. Vilevile katika kuwasaidia wanafunzi wasioona, taasisi ya Achraf Hakimi imetoa projekta 10 ambazo zimewekwa katika madarasa, huku wenyeji wa mwanasoka huyo ambao ni uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa rais wake Mhandisi Hersi Saidi nao ukitangaza neema ya vitanda na magodoro 40 kwa ajili ya shule hiyo. Ramadhani Mvungi kutoka huko ametuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya kuwasili nchini siku kadhaa zilizopita na kuzuru katika maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii kuitazama Tanzania, sasa ni katika wakati wa kutoa kile alichonacho kwa jamii. Ni katika shule ya sekondari maalum Patandi iliyopo hapa mkoani Arusha.
Want to say thank you from part of my heart, part of the heart of my people.
Nataka niseme asante kwa dhati ya moyo wangu kwa hiki mnachokifanya, na niko hapa kusaidia, na hii haitakuwa mara ya kwanza na ya mwisho kusaidia.
It's incredible that the work that you're doing, and I'm here to help you every time. And it's not the first time that I'm going to help.
Nashukuru pia kwa waziri ambaye hayupo hapa, lakini amewakilishwa na katibu mkuu.
Not here, but representing to the secretary. Thank you for make this trip amazing.
Nasisitiza kuwa huu sio mwisho na naahidi nitarudi, lakini asante kwa Tanzania na kile mnachokifanya kwa watoto.
It's not the end, and I hope I'm going to come back and thank you for what you're doing for Tanzania and for these kids.
Thank you so much, brother, for doing that.
Tunashukuru sana kwa hiki ambacho umekifanya, kwa sababu tunaelewa kuwa wapo watu wengi mashuhuri ambao wanaitembelea Tanzania, lakini hujificha pahala kwa siku 6 ama 7 na wanaondoka pasipo kusema chochote kwa yeyote.
Because we understand so many celebrities who come to Tanzania, they can just hide away somewhere, 6, 7 days, then they depart the country without saying hello to anybody.
Lakini wewe umechagua kutenga sehemu ya muda wako na kutoa mchango.
But you chose to spare some of your time, not only to come and say hello to some of us, but also to donate something.
Akapata fursa ya kutandaza soka na vijana wa hapa hapa Patandi pamoja na Injinia Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga.
Kwa foundation hii ya Achraf Hakimi Foundation imefanya tukio hili kwa kushirikiana na klabu ya Young Africans ambayo nayo pia kupitia GSM Foundation imeweza kuchangia vitanda 20, vitanda 40 pamoja na magodoro 40 kwa ajili ya wanafunzi wa shule hii. Lakini pia klabu ya Young Africans imeweza kushiriki pia kwenye tukio la michezo ambalo mchezaji Achraf Hakimi aliweza kupata nafasi ya kucheza na watoto. Kwa ni tukio la charity ambalo limeratibiwa na taasisi tatu, klabu ya Young Africans, GSM Foundation, lakini kwa kipekee kabisa Achraf Hakimi ambaye leo amekuwa hapa yeye pamoja na management yake katika kuhakikisha tukio linafanikiwa.
Serikali haiwezi kufanya kila kitu yenyewe. Imejenga shule, ndio wadau kama kina Achraf Hakimi wamekuja wamenisaidia, hawa wanasaidia, lakini pia nitumie fursa hii kuwaomba wadau wengine popote walipo waje Patandi kutusaidia.
Mimi binafsi nimefurahishwa sana na ujio wa Achraf Hakimi kwa sababu ya vitu vingi ambavyo ametufanyia. Kwanza ametupatia vifaa vingi ambavyo kama kompyuta hizo ambazo sisi kwa kweli hatukuwa navyo hapa shuleni na ni vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji.
Achraf Hakimi na ujumbe wake wameelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya mapumziko na shughuli za kitalii. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam wametema cheche na kutamba kwamba timu yao itaendeleza ubabe wa ligi kuu ya NBC msimu ujao na kutoa maoni yao juu ya maeneo ambayo wangependa kuona yanaboreshwa.
Sisi Yanga bwana tuna pressure. Unajua kumkuta ng'ombe juu ya mti si rahisi, lakini kumkuta chui juu ya mti ni rahisi, sababu chui anakuata, ng'ombe anakuata. Umeona bwana? Nikisema nipange kikosi hapa, watu watakufa huko. Umeona bwana? Ila kwa kuhakikishia tu Yanga 2025 anakwenda kuchukua ubingwa wa 4. Umeona bwana? Yanga kimataifa tumetoka nusu finali.
Yanga msimu ujao, mimi ninachoomba viongozi, kitu ambacho wanatakiwa kifanye ni kwamba tunaomba tuwaletee forward mmoja Tuwekee namba 6 wa kusaidiana na Khalid Aucho, alafu tutafutiwe beki namba 3.
Hatujajua Yanga ya msimu unaokuja kwa sababu kocha mwenyewe Gamondi ameshapeleka mahitaji anaotaka katika kikosi, wachezaji ambao wanawahitaji. Kwa hiyo viongozi ndio swala wanalifanyia kazi, ndio maana unaona wapo kimya, wanafanya kazi kutokana na mwalimu mahitaji alowaambia, bwana, nataka hapa fullback, nataka labda kiungo mmoja, nataka beki wa kati. Kwa hiyo viongozi wamekaa wenyewe ndio wanatathmini swala hilo la mwalimu.
Nadhani marekebisho hakuna makubwa, ni yale yale tu, ila kuongeza tu juhudi ili tuweze kufanikiwa vizuri kufanya klabu yetu iendelee vizuri ili tuweze kufika malengo yetu.
Timu yangu kuna mapengo tu fulani fulani ambayo yakirekebishwa inakuwa nzuri zaidi. Kama sasa hivi wanaongezwa pale wachezaji wafungaji kama hivi ninavyosikia Prince Dube, huyu mchezaji kutoka Ghana Medeama, kama akiweko pale basi timu inacheza vizuri na tutafunga magoli mengi.
Mashabiki wa klabu ya Simba jijini Dar es Salaam wameridhishwa na maboresho ya kikosi chao yanavyoendelea kwa hivi sasa, na wanaamini kwamba nafasi walionayo watafanya vizuri katika msimu mpya wa ligi 2024 na 25.
Simba ni timu kubwa. Simba ina muono wa mbali, huwa wasikilize kelele za watu. Tunasajili kidogo kidogo, kimya kimya, na vitu vinavyoingia pale hatuna mazungumzo, kwa sababu tunaenda katika kambi, tukirudi katika kuonyesha Simba, watu watajua Simba imefanya nini. Hakika ligi ikianza, basi watu watakaa vizuri, Simba itakuwa vizuri zaidi.
Yaani marekebisho kwenye timu, sisi kwanza kurekebisha timu yetu ni wajibu, kwa sababu kuna mapungufu ya baadhi ya striker, kuna mapungufu baadhi ya viungo, kuna mapungufu baadhi ya mabeki. Kwa hiyo ndio maana baadhi ya viongozi wameweka mkutano, ndio maana tukaamua kufanya mabadilisho.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Bwana Mo anajua anachokifanya, na huwezi ukafukuza wachezaji wote pale ukahubajabakisha hata wakongwe, inakuwa sio timu, hundi timu. Manake Mzamiru Yassin ni katika wakongwe pale Simba. Kwa hiyo yeye akibakia na wakongwe wengine wakibakia, watawapa hamasa vijana wanaoingia, yani maigizo mapya kwamba Simba iko hivi, tunatakiwa tuishi hivi.
Kwa marekebisho ambayo yanayotakiwa, kama kweli yatafanyika na kama kweli watachukua wachezaji ambao wao wanawataja, watakuwa na mchango mzuri, ila isipokuwa tu kwamba wasiweze kuwafukuza wachezaji wote, kuwaachisha.
Kwa marekebisho ya kikosi cha klabu ya Simba nadhani yanaendelea kufanyika. Thank you zinafanyika na welcome imefanyika moja ya kikatili. Nchi imesisimka. Ile moja tu ya ndani nchi imesisimka. Mara huyu wangu, mara hivi, lakini Lameck Lawi ni Msimbazi. Miaka mitatu ndio ambaye katili ameingia nayo. Lakini naamini usajili utaanza kutambulishwa kuanzia Jumatatu ya wiki hii inayokuja wa kigeni. Huyo ni kwa ni hatari hiyo brother. Nchi itatetemeka na wale wote wasimamia kucha watakaa kushoto. Sababu tuliwajua wapi walikokuwa wanapitia ili kuchukua ubingwa ndani ya nchi hii.
Hao ni mashabiki kwa upande wa Dar es Salaam. Kwa upande wa mkoa wa Morogoro, mashabiki wa timu ya Simba wao wamezungumza na mwenzetu Teresia Mwanga na kueleza matumaini yao ya kuiona timu yao ikirejesha makali yake na kufanya vyema katika msimu ujao wa mashindano yote watakayoshiriki, ikiwemo ligi kuu ya NBC, kombe la shirikisho Afrika, kombe la shirikisho la CRDB Bank pamoja na mashindano mengine.
Tunategemea msimu ujao utakuwa vizuri zaidi, kwa sababu viongozi watakuwa wamejifunza misimu mitatu hii tumefanya vibaya, na natarajia watafanya vizuri zaidi kwenye usajili.
Ninategemea mengi makubwa kwa sababu timu yangu kwa msimu huu haikuwa bora sana. Mashabiki tusiwe na pressure, tuamini kile ambacho wanakifanya viongozi wetu na tusahau kile ambacho kimetokea nyuma. Kingine kwa wachezaji wetu wajitoe, wasicheze tu kama wanaichezea timu ya Simba kwa sababu ni waajiliwa, wacheze kama washabiki wa Simba.
Natumai ni msimu ujao tutafanya vizuri kutokana na nini bwana? Msimu huu tumeteleza, lakini viongozi kiukweli wamebadilisha, wamefanya lishafu kwa kubadilisha nani uongozi, muungano umeimarika, yale makundi makundi yametoka na imani kubwa kwa mwaka ujao wa msimu unaofuata tunaweza tukachukua hata ubingwa kutokana na timu tunafanya usajili mzuri.
Simba hii ya mwaka huu kwa kweli imefanya vibaya, ila msimu ujao kutokana na mabadiliko ya bosi wetu Mr. Mo, mabadiliko ni makubwa sana tunayoenda kuyafanya, na tunatarajia msimu ujao kwa kweli wapinzani wetu wajipange.
Usajili uliofanywa na matajiri wa Chamazi Azam FC katika kuboresha kikosi chao umepewa nguvu na mashabiki wa klabu hiyo wakiamini ya kwamba watafanya vyema katika msimu ujao wa mashindano.
Azam ya msimu uliopita
Na Azamu ya msimu huu unaokuja itakuwa hatari sana na itapendeza zaidi, kwa sababu kwa sajili walizozifanya na ligi wanaenda kushiriki, wamejipanga kikweli kweli yani, na wanataka kufanya vizuri ili walitanue soka la Tanzania. Maanake tulishazoea Simba Yanga, Simba Yanga. Sasa hivi Azamu wamekuja kubadilisha aina ya uchezaji, aina ya mifumo na makocha. Alafu nawapongeza kwa kubaki na kocha wao kwa muda mrefu kwa sasa, na hapa hongera sana.
Mimi nafikiri Azam walishafanya makosa mara ya kwanza msimu uliopita katika kombe la shirikisho. Walitoka hatua ya awali, naamini kwa usajili ambao huu wamefanya Azam, ambao tumeona wale wa Colombia wametua, lakini pia wamemwongeza fullback ya kushoto kutoka Singida. Hiyo yote sababu ya kujipanga na kujiimarisha zaidi kwa ajili ya mashindano ya Klabu Bingwa Afrika. Naamini Azam katika mashindano ya Klabu Bingwa kuna kitu ataenda kutuonesha Tanzania.
Usajili wao sio mbaya, ni mzuri. Usajili wamefanya ni mzuri, na mimi nawaambia kila la heri, wajitahidi kupambana zaidi. Waache kulazimisha humu ndani sio sana, huko huko ndo pazuri. Sababu hata Simba anasifiwa sana ni huko. Shona, anafika robo, kaenda robo mara 5 tayari kashaika rekodi. Sasa Azamu yeye ajitahidi kufika na yeye nusu, robo mpaka finali aingie, alazimishe kwa usajili waliokuwa nao na wachezaji waliokuwa nao. Hao waliowaacha sio wabaya, na hao waliowachukua tutakuja kuwaona ndani vile vile. Lakini imani Azamu ni wazuri, wajitahidi wapambane zaidi hapa.
Tuangazie sasa nao baadhi ya mashabiki wa Azam FC katika mkoa wa Morogoro wameeleza matarajio ya kufanya vizuri msimu ujao na kutoa mataji kutokana na maboresho yanayoendelea kufanywa ndani ya kikosi.
Tutafanya vizuri kwa sababu maingizo mapya nahisi uongozi unaendelea kufanyia kazi, na kizingatia kwa sasa tuna pengo, nahisi mwakani hatuwezi kuwa na mtu kama Prince Dube, kutakuwa kuna uhitaji mkubwa sana kupata striker mwingine mbele.
Kama mwenyewe unavyoona. Saizi wanasajili vizuri, kama Dube kaondoka na mleta steka mwingine. Ni Azam ni timu nzuri, tunaona timu ya taifa. Kuna vijana wengi kutoka Azam. Kwa hiyo Azam ana kila kitu, ni kuweka tu uongozi kabisa kabisa. Mimi nasema TFF wawe makini sana katika uendeshaji wa mashindano, kwamba Azam anaweza na sasa hivi wanasajili na wako vizuri.
Sisi pia tumejitahidi kufikia malengo tuliyotaka, lakini tumejitahidi tumefika hadi klabu bingwa. Kwa hiyo tutahakikisha nafanya vizuri katika msimu ujao.
Na nikufahamishe tu kwamba leo Azam FC wamemtambulisha mtaalamu wa viungo vya wachezaji ama tiba ya viungo kwa wachezaji Romelo Freitas na kumpa mkataba wa mwaka mmoja. Kwa nukta hii tunapata mapumziko kidogo, tutarejea tena hapa na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, endelea kuwa nami. Nikualike tena sasa tuendelee na Mshike Mshike Viwanjani, bado uko nami Omar Katanga na tuangalie taarifa. Katibu mkuu wa chama cha waamuzi wa ngumi za kulipwa nchini Emmanuel Mlundwa amewaasa mabondia watakaopanda ulingoni usiku wa Dar Boxing Derby tagi la Mama Samia utakaofanyika kwenye uwanja wa Posta ya Kijitonyama Dar es Salaam kuheshimu na kujali muda wa matukio mbalimbali kuelekea katika usiku huo utakaoonyeshwa kama kawaida mubashara kupitia Azam TV.
Tunataka kwanza tumeweka mapambano, inakuwa kama mapambano, hakuna pambano kuu hata moja, yani main event, yani mapambano yote kila moja linajitegemea kama main event, na mapambano yote ni ya raundi 8 8. Kwa hiyo yote ni mapambano makali, hauwezi kusema kwamba labda la Juma Choki ndio main event, hapana, au la yule nani Lorraine, hapana. Yote ni main event, yote ni mapambano makali sana. Kwa hiyo tunataka wachezaji by saa 3 asubuhi wameshafika pale, saa 3 kamili wameshafika. Saa 3:30 tutafanya ile nani, watapimwa na daktari, na saa 4 kamili tutaanza kuwapima. Ambaye hatawahi bondia kwenye kupima uzito tutampenalize, tutamtaka promoter ampunguzie malipo tena kwa kiasi kikubwa, ili ajifunze adabu. Maana kumekuwa na tabia ambao mabondia wengine wanachelewa kufika pale makusudi ili waonekane labda wapige kelele mwishoni, lakini hapana, sisi hatupendi hicho. Kwa hiyo tunategemea watu wote wanahusika na pambano kesho, daktari na sisi ambao tutasimamia uzito, by saa 3 kamili tuwe tumeshafika pale kwenye viwanja vya Posta. Vile vile raia ambao wanapenda kuja kutazama kupima uzito wanakaribishwa. Kama pambano ni kila moja ni main event linajitegemea, inamaanisha na waamuzi vile vile lazima tuweke waamuzi ambao watakidhi haja hilo pambano, vile vile watakidhi matarajio Ya watazamaji watazama pambano. Vile vile watakidhi matarajio ya mabondia wanaopigana. Sasa mabondia wanaopigana vile vile wanaweza kufanya makusudi wakijua kwamba referee ni dhaifu. Kwa hiyo wakamjaribia, na wakimjaribia itaharibu hadhi nzima ya pambano, na vile vile hata watazamaji wataudhika kutokana na hilo pambano. Kwa hiyo tumeweka maamuzi ambayo tunahakika kabisa hilo pambano naweza kulisimamia kwa lilivyo. Wote wako experienced referee.
Kuelekea usiku wa Dar Boxing Derby taji la Mama Samia, baadhi ya mabondia pamoja na mashabiki wa vitasa mkoa wa Morogoro wamesema kwamba wanatarajia kuona ushindani mkubwa kutokana na ubora walionao mabondia watakaopanda ulingoni siku hiyo.
Promota amejitahidi sana sana, naweza nikasema kwa kiasi kikubwa kuwapambanisha wale mabondia ambao wenye kupigana kwenye hiyo siku ya Dar es Salaam Derby. Kweli ni ukiangalia Nasibu Ramadhani na Juma Choki, ukiangalia Oscar Chadi na Ton Rashidi, ukiangalia Charles Tondo, ukimwangalia sana Mpepeche na Lole Jafeti, yani in short kwamba kuna mechi nyingi sana. Ukiangalia Saidi Bwanga na Saidi Mkola, kwa haraka haraka kutoa maamuzi ya tunawaachia majaji, tutaangalia na mchezo wenyewe, kwa sababu kutoa maamuzi useme mtu fulani kama mechi fulani na fulani, kwa sababu zote mechi ni kali na wote mabondia wazuri.
Tunatarajia kuona mchezo mzuri kama kuangalia pale Juma Choki, umeona bana akiwa anacheza na Nasibu. Ile ni kweli dabi kweli. Na tunatarajia kwamba kuona matokeo mazuri, na kutokana na jinsi gani wanavyoongea wao tunawaona, na jinsi gani kutokana na uwezo wa Nasibu tunaujua sisi, tuna jinsi gani tunavyomuona, jinsi gani anavyocheza, umeona bana. Na Choki naye pia vile vile ni mchezaji mzuri, umeona bana. Kija kuja labda upande mwingine na Mpepecha. Na Mpepecha ni bondia ambaye namuona kabisa kwa namna moja au nyingine ni watu ambao ni mtu ambaye si mgezi ulingoni, ni mtu ambaye anacheza vizuri.
Watakapopigana Najma na Nasra.
Na Nasra.
Yaani napendekeza sana kwa sababu watu siku zote wanakuambia huruma sio malezi. Yaani pambana na hali yako, pambana na ushinde. Tuje tufurahi na tufanikishe ushindi wetu uende vizuri na mchezo wa ngumi kwa wanawake uwepo.
Siku ya Jumamosi tarehe 29 kutakuwa na Dar es Salaam Derby Boxing, mechi kali, mechi za hatari. Usilale mbali, usikae mbali, ndani ya Azam, ndani ya Azam TV, burudani kwa wote. Mchezo utakuwa mweupe, kila mtu atajionea mwenyewe, ataona ngumi kali, ngumi za ukweli. Kila mtu kajipanga na mchezo huo, kila boxer kajipanga, tena kajipanga kweli kweli.
Mashabiki wa soka mkoa wa Tabora wamemshukuru Rais wa TFF Wallace Karia kwa kutambua mchango wao na ushiriki katika kuiunga mkono timu yao ya Tabora United katika hatua zote za mashindano walizoshiriki. Katika kipindi hiki cha Mshike Mshike Viwanjani jana tuliripoti ziara ya Karia mkoani Tabora alipotembelea mkuu wa mkoa Paul Chacha kujadili masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ya soka.
Rais wa TFF kwanza tunampongeza kwa ujio wake wa Tabora, na amekuja kwa kauli ambayo tulikuwa tunaitamani siku zote afike Tabora na aweze kutuambia kauli ambayo itakuwa na matumaini na sisi. Maisha yote toka Tanzania ipate uhuru, mambo ya ligi yaanze, ligi kuu ya Tanzania, hatujawahi kupata mchezo wa Simba na Yanga. Kwa hiyo sisi moja ya mapato na maendeleo makubwa zaidi na mtaji mkubwa kabisa, sisi tukipata kwa mfano mechi moja tu ya Simba na Yanga, mapato tunaamini yatakayopatikana, Rais wa TFF na viongozi wote wa TFF wataamini kwamba aliyoyasema leo Karia Tabora, ataamini kwamba mapato makubwa inawezekana yakavunja hata yale ya Benjamin Mkapa.
Lakini tuna imani kwa kauli hii sasa ambayo ameileta Rais wa TFF, ambayo akishirikiana sasa na wamiliki wa uwanja huo Chama cha Mapinduzi, basi uwanja wetu ukifanyiwa finishing, yani ukamaliziwa vizuri, basi utakuwa uwanja bora, na hizo mechi ambazo wanazosema sasa, ambazo sisi tunafurahia mechi za kimataifa zikiletwa hapa, lakini na mechi zingine za ndani kubwa kubwa zikaletwa hapa, kwa sababu hapa manispaa ya Tabora au mkoa wa Tabora una wadau wengi na wanapenda michezo, kwa maana mpira wa miguu. Kwa hiyo yani uwanja wetu utakuwa umefurika na utakuwa kwa maana kimapato, kwa maana na uchumi wetu wa manispaa ya Tabora au mkoa mzima utaimarika zaidi kwa wadau mbalimbali ambazo wenye biashara nyingi hapa.
Sisi tunapenda mpira na hii ni chachu na kiu ya wanatabora, kwa sababu kuna miaka mingi sana tulikuwa tunashuhudia ligi kwenye video, lakini tulipata bahati kupitia mwekezaji wetu Yusuf Kitumbo, tukapata timu ikapanda daraja, japokuwa msimu huu ipata misukosuko na ile hali tuliyoionyesha kwenye playoff Na kwenye championship mwaka jana ulioisha, yale ni machungu ya wanatabora na kufikisha hisia zao kwenye chama cha mpira TFF, kumfikishia ujumbe huo Wallace Karia, kuwafikishia ujumbe huo Simba na Yanga kwamba wasijione wao peke yao ndio wana watu.
Naam, ni taarifa hiyo kuhusiana na ziara ya rais wa TFF Wallace Karia katika mkoa wa Morogoro kwenda kuzungumza masuala mbalimbali ya maendeleo ya soka. Mtendaji mkuu wa klabu ya Tanzania Prisons Ajabu Kifukwe amesema zaidi ya makocha 39 kutoka ndani na nje ya nchi walionyesha nia ya kukinoa kikosi hicho cha Bafande. Akizungumza na Azam Sports, Kifukwe amesema mara baada ya kupitia wasifu wa makocha hao wakiwemo wale wa Ghana na Cameroon, uongozi wa Wajelajela ukaamua kumchukua Mbwana Makata na kusaini naye mkataba wa mwaka mmoja akirithi mikoba ya Ahmad Ali.
Tulikaa kama bodi baada ya kuona Marsa Mwalimu ameondoka, tufanyeje? Tukaona ni muda mwafaka kufanya mabadiliko ya kocha mwingine, kutafuta kocha mwingine, na nashukuru Mungu kwamba makocha 39 walituma maombi wa ndani ya nchi, lakini wengine wa nchi za jirani, na tulipata wawili kutoka Kamerun na mmoja vile kutoka Ghana, lakini wengine wa karibu hapa. Na tulipitia CV za kila mwalimu, tuliona mwalimu Mbwana Makata anakidhi vigezo. Kwanza, mwalimu Mbwana Makata ni mwalimu ambaye ameifundisha Tanzania Prisons huko nyuma, lakini vile vile ni mwalimu ambaye hata kuondoka prison pia aliondoka vizuri, na alikoenda alienda kufanya kazi vizuri.
Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote, mimi ni Omar Katanga na uwe na usiku mwema.